Ehe, moja kwa moja kutoka nchini Malawi ndani ya dimba la Bingu Mutharika, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sport Club dhidi ya Nyasa Big Bullet. Mchezo huu ambao ni Septemba 10, Simba Sport Club akiwa anashuka dimbani katika dimba la ugenini, huku Nyasa Big Bullet akiwa ndo mwenyeji wa mchezo wa leo. Sasa haya hapa ni matangazo ya moja kwa moja mubashara kutoka hapa nchini Malawi ndani ya kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV. Na tayari unazozisikia ni kelele za mashabiki wa Simba Sport Club, baadhi ambao wamesafiri kutoka Tanzania tena kwa basi kuja kuisapoti timu yao kuhakikisha kwamba inapata matokeo bora wakiwa ugenini. Lakini pia hawa hapa mashabiki wa Nyasa Big Bullet ambao wameujaza uwanja wa Mutharika kuhakikisha kwamba wanaisapoti na kushangilia timu yao ili kupata matokeo mazuri pia katika uwanja wa nyumbani. Lakini awali ya yote ni kuambie tu matangazo haya yatakuwa yanakujia mubashara ndani ya dakika 45 za kwanza, lakini pia baada ya hapo nitakuwa nakupa matokeo ya Yanga Africa ambaye anacheza mechi yake kule nchini Tanzania dhidi ya Zolani, ikiwa pia ni mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Majira yanachezwa ya saa 10 kamili ikiwa ni pamoja na mechi ya Simba Sport Club. Hivyo nitakuwa ninakuletea matangazo ya moja kwa moja ya Simba Sport Club, lakini pia nitakuwa ninakupa matokeo na update dhidi ya mchezo wa Yanga Africa akiwa anomana ndani ya dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam na Zolani. Ninachokusihi tu usiwe mbali na simu yako. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili kuwa kwanza basi kupata update zetu pindi tunaporuka hewani moja kwa moja kutoka hapa nchini Malawi. Sasa kabla hatujashuka dimbani kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, nitakuletea taarifa mbili tatu juu ya makocha, lakini pia nitakusomea ile line up ya vikosi vyote viwili, kikosi cha Simba Sport Club lakini pia na kikosi cha Nyasa Big Bullet, ujue ni nani anaanza na ni nani anakaa benchi. Simba tayari iko chini ya kocha mpya ambaye anakinoa kikosi hivi sasa katika mechi za kimataifa. Huyo sio mwingine ni Juma Mgunda ambaye amekabidhiwa kikosi hichi kutoka kwa Zoran Maki kuhakikisha kwamba anakinoa na kukifikisha katika yale malengo ambayo timu imepanga, huku akiwa na msaidizi wake Selemani Matola. Hivyo leo tutaona ni nini amekipanga kocha mkuu Juma Mgunda juu ya mechi hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ni hapa George Mgunda akiwa anawatoa watu wasiwasi, lakini pembeni pia ninaye kocha wa Big Bullet ambaye pia nitamuuliza mawili matatu juu ya mchezo wa leo, huku tutapata taarifa pia kutoka kule Tanzania juu ya Yanga Africa dhidi ya Zolani. Huyu hapa Juma Mgunda ambaye tayari ameshaingia uwanjani juu ya mchezo wa leo, lakini pia akisema tayari kikosi kimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaikabili Nyasa Big Bullet vilivyo na kuhakikisha kwamba tunaondoka na matokeo mazuri hapa nchini Malawi, na pindi tutaporudi Tanzania tukiwa tumejiwekea nafasi nzuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumefanya mazoezi ya kutosha, tumeweka kikosi ambacho tunahakikisha vijana watajituma kwa hali na mali ili kupata matokeo mazuri basi katika mchezo huu ambao ni mchezo wa kwanza kabisa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia makapteni na benchi la ufundi pia wako sawa kabisa, hivyo ni haki yetu kusema kwamba leo mashabiki wa Simba Sport Club watarajie matokeo mazuri na kitu kikubwa cha surprise sana kutoka katika klabu yao ya Simba Sport Club. Lakini pia ninaye kocha wa Nyasa Big Bullet ambaye tayari ndio mwenyeji wa mchezo wa leo akiwa nyumbani na kikosi chake, akiwa na haya ya kusema kwamba tayari tumejiandaa, tunajua tunakabiliana na Simba Sport Club, timu bora barani Afrika, timu yenye wachezaji wakubwa na uwezo mkubwa sana, lakini hiyo haimaanishi kwamba basi tumekata tamaa kwamba watashinda katika mchezo wa leo. Tutautumia vizuri uwanja wa nyumbani kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo, lakini pia ni nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunajiweka katika wakati mzuri ili tunapoendelea na mashindano haya tukiwa basi tumejiweka katika nafasi nzuri ili kufanya vizuri katika mashindano yanayokuja, lakini na mechi zinazoendelea mbele ili kufika mbali basi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa Barani Afrika. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya makocha wa timu zote mbili, Simba Sport Club, lakini pia na kocha wa Big Bullet akiwa basi na mtazamo mzuri kabisa katika mechi ya leo, akiamini kwamba itakuwa ni mechi ya ushindani sana sana, isiwe na kipimo kabisa. Lakini ninaye hapa kapteni ambaye ameongozana na timu ya Simba Sport Club, John Raphael Bocco, akiwa anawakaribisha sana mashabiki wa Simba Sport Club kushangilia timu yao, lakini pia akiwa anawaalika hasa katika uwanja huu wa Mutharika ili basi kuisupport timu yao na kupata matokeo mazuri, akisema sisi kama timu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakabili vizuri Big Bullet na kupata matokeo mazuri ya huku ugenini. Basi nikiwa ninaona vikosi vinaelekea kuingia uwanjani, lakini pia marefari wakiwa tayari wameshashikilia ile kipenga, lakini pia ninaona timu zimeshajipanga kuhakikisha kuna wanaingia uwanjani kukitandika ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Basi nikusomee tu ile line hapo, nikianza na kikosi cha Nyasa Big Bullet, atakuwepo Mkungula ambaye akiwa kama goalkeeper, namba 2 ni Wali, namba 3 ni Sambani Dana akiwa kama captain, namba 4, namba 5 ni Dajo, lakini namba 6 atakuwepo Chirwa, namba 7 Kabich, namba 8 Babatunde, 10 9 akiwa anacheza Nkoma, 10 ni Simbi, 11 Maugulu. Hiyo ni kwa upande wa ile first 11 ya kikosi cha Nyasa Big Bullet, lakini kwa upande wa substitution atakuwepo Lungu, atakuwepo Fodia Mgirwa, lakini atakuwepo pia na Petro, huku Billiant akiwa anamaliza ile benchi la substitution kwa upande wa kikosi cha Nyasa Big Bullet. Sasa kwa upande wa Simba Sport Club, goalkeeper kama kawaida ni Air Manula, Aishi Manula akiwa namba 1, lakini atakuwepo Shomar Kapombe, Hussein Zimbwe Junior akiwa amevalia kitambaa cha kapteni, lakini namba 3 atakuwepo, namba 4 ni Enoch Baka, namba 5 ni Otara, 6 Mkude, 7 ni Sako Pape, lakini namba 10 ni Sadio Kanouté, 11 akicheza, 10 akicheza Firi, namba 11 akicheza Chama, 11 akimaliza Peter Banda. Kwa upande wa substitution atakuwepo Ben Kakolanya, Israel Patrick, Joash Onyango, Mzamir Hassan Okwa, Okra, Dejan Kiombo na Kibu Dennis. Huo ni kwa upande wa timu ya Simba Sport Club ambayo tayari imeshajipanga kuingia uwanjani dhidi ya Nyasa Big Bullet. Usiwe mbali na simu yako, unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu moja kwa moja kutoka hapa Malawi.